Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Mratibu wa matawi ya Yanga mkoa wa Morogoro, Hao Kipolelo, anawatangazia wapenzi, mashabiki na wanachama wa Yanga kuwa umoja wa matawi ya Yanga mkoa wa Morogoro umeandaa safari ya kwenda Afrika ya Kusini kutoa hamasa kuisapoti Yanga katika mchezo wa marudiano dhidi ya Mamelodi Sundowns utakaopigwa katika mji wa Pretoria nchini Afrika Kusini tarehe 5 mwezi wa 4 2024. Safari ya kwenda Afrika Kusini itaanzia Msamvu Morogoro tarehe 1 mwezi wa 4 2024 saa 12 asubuhi. Kurudi ni tarehe 6 mwezi wa 4 2024. Nauli ya kwenda na kurudi ni shilingi 640,000 tu. Wapenzi, wanachama na mashabiki wa Yanga wa mikoa ya jirani Dodoma, Singida, Pwani, Iringa, Mbeya na Songwe mnakaribishwa kujumuika pamoja na wanayanga wa Morogoro kwenda kuishangilia Yanga nchini Afrika Kusini. Twende kibabe Afrika Kusini, Mamelodi hatoki. Mwanayanga atakayehitaji kwenda Afrika Kusini apige simu kwa mratibu wa matawi ya Yanga mkoa wa Morogoro, ndugu Hao Kipolelo, kwa simu namba 0784707067 au 0715128888. Young Africans, daima mbele, nyuma mwiko.
Naam, leo ni Machi tarehe 28, 2024. Zimebaki siku mbili tu kuelekea kwenye mchezo wa Young Africans akiweza kumkaribisha Mamelodi Sundowns katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Yaani ni Jumamosi majira ya saa 3 za usiku. Mimi naitwa Clinton F. Makeyboard and Sabo Machinable Computer. Niko hapa kuweza kuletea kipindi bora kabisa cha Sports Info, taarifa mbalimbali za kimichezo ambazo zimejiri na zitakazotaraji kwenda kujiri kwenye kiwanda cha michezo, hususani kuelekea katika mchezo wa robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Nikukumbushe kwamba tunapewa nguvu kubwa sana na J&R Mtita Unisex Saloon, yaani mabingwa wa kuweza kuwapendezesha Watanzania wote ambao wanaishi kwenye jiji la Dar es Salaam. Ofisi inapatikana maeneo tofauti tofauti. Ofisi inapatikana Buguruni Rozana mkabala na kota ya polisi, lakini pia Temeke Sudani mkabala na Giraffe Hotel, kwa Azizi Ali mkabala na zahanati ya Mtondo. Lakini kwa upande wa Kigamboni inapatikana maeneo ya Mikwambe Maliasili, maeneo ya Kibada mkabala na shule ya msingi Kibada, lakini chimbo jipya hivi sasa ni Big Shangwe. Hapo baadaye nitakupa vyema zaidi habari zao. Tukiwa tumebakiza siku mbili kuelekea katika mchezo wa Young Africans akiweza kumkaribisha Mamelodi Sundowns katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Mambo yako mengi zaidi ambayo yanajadiliwa kwenye vijiwe vya soka, kwenye meza za magazeti, watu wakawa wanatoa maoni yao kuelekea katika mchezo huo. Sasa hii leo tukitazama kwenye tovuti ya Mwana Sports, nao wametoa habari zao kemkem kuona namna gani ambavyo watu wameweza kuguswa na huu mchezo Young Africans dhidi ya Mamelodi Sundowns. Tukitazama hapa wakati kiungo wa Young Africans Khalid Aucho baada ya kuweza kupata majeraha, sasa hivi sasa yuko fiti kuweza kuwavaa Mamelodi Sundowns na kiwango chake kinaonekana kwamba mazoezini kimeweza kuimarika kwa kiasi kikubwa na ana nafasi kubwa sana ya kwenda kuanza kwenye mchezo huo dhidi ya Mamelodi Sundowns. Wakati kiungo wa Yanga Khalid Aucho akirejeshwa tabasamu la mashabiki wa Young Africans, beki wa Kagera Sugar na timu ya taifa ya Uganda The Cranes Disan Galiwango amefichua siri ya ubora wa staa huyo raia wa Uganda. Aucho alikuwa nje ya uwanja kwa majeraha tangu alipoumia kwenye mchezo wa mwisho wa hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya Al Ahly na kufanyiwa upasuaji mdogo wa goti na kumfanya akose mechi 4 za ligi kuu ya NBC. Na mechi hizo ambazo alikwenda kuzikosa ni mechi Young Africans dhidi ya Namungo, lakini dhidi ya Geita, dhidi ya EF pamoja na Azam Football Club, yaani Mzizima Dabi. Mchezaji huyo amekuwa nguzo imara kwa safu ya ulinzi ya kiungo Young Africans kwa aina ya uchezaji wake na kukosekana kwake kwenye mechi hizo 4, pengo lake lilizibwa na wachezaji wawili tofauti wa Young Africans. Wa kwanza Abubakar Salum Sure Boy, lakini na Dickson Job ambaye mara nyingi zaidi anacheza beki wakati. Katika mechi hizo Yanga ilishinda michezo mitatu, lakini ilipasuka mchezo mmoja na Azam, na kulikuwa na hofu ya Aucho atakosekana katika mechi za robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya Mamelodi Sundowns kutoka Afrika Kusini.
Hata hivyo, kwa sasa nyota huyo wa kimataifa ya Uganda tayari ameanza mazoezi na wenzake tangu Jumatatu. Aucho ana matumaini makubwa zaidi kwenda kucheza mchezo dhidi ya Mamelodi Sundowns baada ya kuweza kupona majeraha yake na ashakwisha kuanza mazoezi. Galiwango aliyekuwa katika kikosi cha timu ya taifa ya Uganda sambamba na Aucho kilichoshiriki michuano ya AFCON mwaka 2019 zilizofanyika kule nchini Misri, alisema kiungo huyo mkongwe ameendelea kuwa bora na mfano kwa wenzake kutokana na nidhamu na kucheza kwa kujituma muda wote. Beki huyo wa kushoto wa Kagera alisema Aucho amekuwa mfano wa kuigwa kwa jinsi anavyopambana na kuonesha ubora wake uwanjani hadi kuwa chachu ya wachezaji chipukizi. Nimejifunza mengi kutoka kwake. Nafikiri kinachombeba na kumfanya awe bora zaidi ni kuzingatia mazoezi na nidhamu ya ndani na nje ya uwanja. Kwa namna ambavyo anaishi anatupa hamasa hata sisi, alisema beki huyo. Huku shabiki wa Young Africans Victor Ndulu alisema kukosekana kwa Khalid Aucho katika safu ya kiungo kimeipa pengo timu hiyo na kurejea kwake kutaongeza matumaini makubwa sana kwa Young Africans kuweza kupata ushindi dhidi ya Mamelodi. Yanga inatarajiwa kuwa uwanjani Jumamosi kuweza kuikabili Mamelodi kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, mechi itakayoanza majira ya saa 3 za usiku kabla ya kurudiana Aprili mjini Pretoria, na mshindi wa jumla atafuzu kwenda kwenye hatua ya nusu fainali ya michuano hiyo. Mshindi wa mechi hiyo atapata nafasi ya kucheza na Esperance ya Tunisia au ASEC Mimosas ya Ivory Coast zitakazoumana nazo katika mechi nyingine za robo fainali weekend hii, huku Young Africans ikiwa na deni la kulipa kisasi cha kung'olewa raundi ya pili ya ligi ya mabingwa Afrika msimu wa mwaka 2001. Katika mechi hizo mbili za mwaka 2001, Yanga ilichapwa 3 kwa mabao 2 ugenini kisha ikatoa sare ya 3-3 na kutolewa kwa aggregate ya jumla mabao 6-5. Kwa hiyo mechi ya mwisho ya Young Africans na Mamelodi ilikuwa 2001, na takwimu zinaonyesha kwamba Young Africans waliweza kufungwa mabao 6-5. Hii ni aggregate, yani mchezo wa kwanza na mchezo wa pili. Kwa hiyo tofauti ulikuwa ni alama moja. Na hii michezo tukitazama ilitoa magoli mengi zaidi. Sasa inatafsiri nini kuelekea katika mchezo wa Jumamosi? Huenda tukashuhudia magoli ambayo yalipatikana kwa mwaka 2001 yakapatikana kwa mwaka huu 2024, au kibao kitageuka, mimi siwezi kufahamu. Kikubwa tuachie dakika 90 ambazo zitakazokwenda kuamua kama ni Young Africans ama Mamelodi Sundowns ambao watakuwa wanatengeneza ramani nzuri zaidi ya wao kuweza kufuzu kwenda kwenye hatua ya nusu fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwako mtazamaji wa J&R Mtita TV, rafiki namba moja wa burudani na michezo, fursa ni kwako kuweza kutoa maoni yako kwa namna ambavyo taarifa hii ilivyo. Khalid Aucho ana asilimia zaidi ya 90 kuweza kucheza katika mchezo wa Mamelodi. Je, kuongezeka kwake kwenye kikosi cha Young Africans, kitu gani ambacho Young Africans watapata faida? Au je, Young Africans itajiimarisha vipi kuhakikisha kwamba inakwenda kuweza kupata matokeo mazuri? Nikushukuru sana, endelea kutazama vipindi bora kupitia hapa J&R Mtita TV, rafiki namba moja wa burudani na michezo. Nikukumbushe tunapewa nguvu kubwa sana na J&R Mtita Unisex Salon, yaani mabingwa wa kuweza kuwapendezesha Watanzania wote. Saluni za kike na saluni za kiume zinapatikana. Saluni ya kike ofa zinaendelea hivi sasa kuelekea kwenye maandalizi ya sikukuu ya Pasaka pamoja na sikukuu ya Idi. Unakwenda kupata simple makeup kwa shilingi 5000 za Kitanzania, kubodrei nywele zako kwa shilingi 3000, kuosha na kuseti kwa shilingi 2000 tu. Lakini saluni za kiume unakwenda kuchagua mtindo wote ambao wewe unahitaji kuweza kunyoa na wa kisasa zaidi kwa shilingi 2000 tu. Kuna huduma ya kupaka wave, magic, black kwa shilingi 2000 tu. Lakini kuosha saluni za kiume ni bure kabisa. Sasa cha msingi cha kufanya, tembelea tawi lolote ambalo lipo karibu na wewe kuweza kupata huduma bora zaidi kwa bei nafuu sana. Ladies and gentlemen, leo niko hapa kuweza kuwatambulisha ofisi yetu mpya. Ni chimbo letu jipya la J&R Mtita Unisex Saloon. Kama unatoka Twangoma, kama unatoka Mbagala unaelekea Kigamboni, au unatoka Mkuranga Kongowe kuelekea Kigamboni, fika maeneo ya Big Shangwe, ndipo ambapo ofisi yetu mpya ilipo.
Ikiwa umetoka Kigamboni ama feri kuelekea Kibada, kuelekea Kongowe, kuelekea Mbagala, shuka kwenye kituo cha Big Shangwe. Ukifika hapa ndipo utakapoona ofisi yetu kubwa ya J&R Mtita Unisex Saluni ndani ya Shell ya Camel Oil. Ndipo ambapo utakwenda kupata madini ambayo yanakwenda kukutengenezea engo za wewe mteja wetu kuweza kupendeza. Bei nafuu sana kama ambavyo nafahamu, ni nguvu ya buku mbili tu, lakini wale wenzangu na mimi kuosha ni bure, yani free watch. Haya ni mandhari ya ndani, na hapa unavyonitazama ni sehemu ya furniture za kisasa za wateja wetu kuweza kusubiria huduma endapo foreni inatokea. Hii ni meza special kwako wewe mteja wetu kwa ajili ya kuweza kupata huduma bora zaidi. Lakini pia tuna seti kwamba kila tebo ya mteja wetu ana TV ya kuweza kutazama kipindi chochote kile ambacho anahitaji. Kwa wale wenzangu na mimi wapenda michezo, unaweza kutazama michezo ya hapa nyumbani Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Mbali na hilo, tuna vifaa vya kisasa zaidi, na hii ni mashine. Mashine hii ni ya kimataifa, ni wireless mashine, ndizo tunazozitumia hapa kuweza kupatia wewe huduma bora zaidi. Hizi mashine hata umeme ukikatika, wala sisi sio shida zetu. Mbali na hilo, tuna wataalamu ambao wamebobea zaidi kuweza kutoa huduma bora zaidi ya kuweza kuzingatia engo. Hapa tunasema bei za kizawa, karibu pendeze.